Ndugu yangu Mkenya mliposhuru, swali ambalo leo nataka nikuulize wewe kama Mkenya anayerauka asubuhi na mapema kwenda kufanya kazi zake ya biashara na kazi ya kibarua, ambao unajituma kwa sababu kulipa ushuru ni kujitegemea na kulipa ushuru ni kujenga taifa lako la Kenya. Swali ambalo ninauliza nyinyi wa Kenya zaidi ya milioni 54, swali nyeti ambayo nauliza nyinyi leo, fedha ambayo Mheshimiwa William Ruto analichukua kwetu kila asubuhi na jioni na usiku na mchana, hela hizi Mheshimiwa Rais analipeleka wapi? Ni fedhea, ni uchungu, tena ni ukiritimba wa hali wa juu. Ukiona serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Daktari Rais William Ruto, Commander in Chief, anaondoa hadi hela ya chakula ya wanajeshi. Ninashangaa sana kama mliposhuru, imefikaje hadi Mheshimiwa Rais ameamua kuondoa fedha ya chakula ya wanajeshi? Imefikaje leo hii hadi Mheshimiwa Rais ako na jasiri ya kuondoa zile marupurupu ya chakula ya wanajeshi letu ya taifa la Kenya? Tamaa iliua fisi. Tamaa ilifanya sisi akapasuka msamba, kwa sababu fisi alipofika katika kwenye njia panda akaanza kutembea ya kwamba miguu ya kushoto na miguu ya kulia inakanyaga barabara ya kushoto na barabara ya kulia. Kumbe hakujua kwamba kule mbele hii barabara imekuwa pana, lazima pasuke mara mbili, kwa sababu tamaa. Tamaa imefanya fisi ukimkorogea jiwe ama kokoto kwenye damu, fisi anamla pasipojua hii si nyama, ila hii ni mawe ama ni kokoto iliyokorogewa na damu ya mnyama. Mheshimiwa Rais sasa anapita mpaka ya uhuru ya taifa letu ya Kenya. Na hii leo nataka kuzungumza kama Mkenya ambaye anajua usalama ni nini. Ni uchungu ukiona serikali ya Kenya Kwanza inaondoa zile marupurupu ya chakula ya wanajeshi kwa sababu tamaa ya utajiri. Serikali ya mwanzilishi ya Kenya Mzee Jomo Kenyatta hayati na serikali ya rais wa pili wa Jamhuri wa Kenya hayati Daniel Toroitich Arap Moi na serikali ya rais wa tatu wa Jamhuri wa Kenya Mwai Kibaki mwenda zake hayati na serikali ya Uhuru Kenyatta Muigai rais mstaafu, wote hakuna mtu aliyegusa zile fedha ya chakula ya wanajeshi. Itakuwaje leo hii ndio serikali ambayo ni hasla inaondoa zile fedha ambayo inafaa kulipa ushuru ili wanajeshi wasilipe ushuru ya chakula? Hebu jiulize wewe Mkenya ya kwamba mara mingi huwa wanajeshi ndio wa watu wa halipo ushuru, lakini Mheshimiwa Rais amepita mpaka sasa anataka kutosha wanajeshi wetu ushuru ya chakula. Swali ambalo anauliza, tamaa ya tajiri ni kitu mbaya sana. Ndugu yangu, ni mambo yenye sio njema ama mambo yenye sio kawaida. Ukisikiza sasa wanajeshi wanataka kuanza kunungunika ya kulipa ushuru kwa sababu serikali ya Asla, serikali ya Kenya Kwanza. Swali nyeti ambayo anauliza serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na dereva Commander in Chief Dr. William Samoei Arap Ruto. Je, fedha ambao unachukua kwetu kama wananchi, fedha hizi unalipeleka wapi Mheshimiwa Rais? Idara ya elimu bado wanalia ya kwamba fedha ya capitation ya elimu haifiki, haiji kwa wakati ufaao. Rais William Ruto. Swali langu la pili, Fedha ambayo ilikuwepo katika kwenye idara ya NHIF zipo wapi? Zaidi ya bilioni 90 haionekani, lakini ukakuja na tena shirika mwingine ambayo ni SHA and SHI. Mheshimiwa Rais, ni wewe ndio rais wa kwanza kuchukua ushuru mwingi ama ushuru kubwa kwa wananchi ya taifa la Kenya tangu tukue nchi huru ama nchi independent tangu 1963, ani tangu mwanzo tukue nchi huru mwaka 1993. Ni fedheha wakati hatuwezi hesabu zile hela mahali zinaenda, wakati hatuwezi jibu maswali ya kwamba fedha zetu na ushuru zetu zinafanya kazi gani, miundo msingi gani, barabara hipi na miradi gani ambayo hizi fedha ambayo Mheshimiwa Rais inachukua kwetu zinalitekeleza. Sijui ni nani aliyekupa rais ushauri ya kuingilia hadi fedha ya wanajeshi kwa sababu hali yao ya chakula. Ndugu yangu Mkenya, tunapoteza tusipojitahadhari kama wananchi na tusipo tena kuuliza mahali fedha zetu zinaenda, tutakuwa kama Zimbabwe, ya kwamba kuna wakati mmoja Zimbabwe walikuwa na fedha ambayo ilichapishwa kwa wingi, lakini dhamani ya hiyo fedha haikukuwepo na dhamani kwa sababu zilichapishwa wingi, wakidhani ya kwamba wanatengeneza uchumi, na kumbe walikuwa wanazidi kuporomosha uchumi. Fedha zetu zinaibwa na wanasiasa ambao wanazunguka Mheshimiwa Rais, tuwasanya, lakini hawatosheki. Ni kama umechukua mtungi ama ndoo yenye umetoboka, lakini ukaijaza maji. Ukiondoka, unaporejea utapata kwamba zile maji zimetoweka kwa sababu ile mtungi ni mtungi ambayo imetoboka. Ndivyo ilivyo kwamba Mheshimiwa Ruto anajaribu kusanya ushuru wakati kuna wezi ndani ya serikali lake ya Kenya Kwanza. Itakuwa vigumu sana Mheshimiwa Rais kuhesabu zile ushuru ambazo anarogota kwa wananchi. Sioni haja ya kuchukua fedha ya wanajeshi ili walipe chakula zao kama wananchi ya kawaida ambao haifanyiki Rwanda, Afrika kote, barani Europa kote, kwa sababu wanajeshi ni watu ambao wanaangaliwa kwa sababu usalama ya kindani, usalama ya uraia na usalama ya nchi yao. Nasema kama kuna mshauri ambaye anamshauri rais kuchukua ushuru kwa wanajeshi ili ajenge taifa la Kenya, ya kwamba hao washauri wanadanganya rais, anaporomosha taifa lake na anaharibu uhusiano wake na wanajeshi ambao wanalinda taifa letu ya Kenya. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, mchanganuzi, mtetezi ya wote, wadogo kwa wakubwa, aswa wanyonge ambao wanadhulumika. Rais William Ruto, tafakari ya babu, wacha kugusa idara ya usalama, italeta kisungumkuti hapa taifa letu ya Kenya.